There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my beautiful people. Good morning. Hey, hey. Kumewaka, kumewaka, kumewaka. Remember my good people, mimi niliwaambia jana. And I remember nikawaambia vizuri sana. Yule pastor ambaye ndiye amechukua bunduki ya Officer Jared ni mgani? Na watu wakasema, oh, wewe ulimuona wapi? Oh, ulimjua wapi? I knew. Yule pastor nilimjua vizuri sana. It's the same pastor mwenye alikuwa huko Nanyuki kwa ile kanisa yenye ilikuwa imetengenezwa na mapati, the very big church ambayo ilienda ikafanya Senior Dave akawa shocked, akafanya eh? Yaani mwanamke yuko kanisani, kazi yake ni kupitwa. Pastor anasema anamuombea, anamchukua kwa kona, anakula yeye, anapaka mafuta yeye, anasindiria, anarudi akiwa anafunga trouser zip. Haya, mwingine tena anaenda kwa kona, hey, anapaka yeye mafuta, anapaka yeye mafuta, anasindiria, anasindiria. Anapotoka mnamuona akiwa anafunga trouser zip, akitengeneza tengeneza shati eh? Mwingine anakuja akona kakichetambara hivi anafutafuta jasho, which means what? Hiyo kona kuna mambo wewe mwanamke anafanyiwa na anafanywa inside the church, church ya kusindiria. Na ndio manake nikakwambia suruali ya Officer Jared ilikuwa inaitishwa iende kusindiriwa mafuta. Manake hiyo video ambayo tumeona saa hii, huyo mwanamke bibi ya pasta amesema kweli hiyo kanisa iko Nanyuki. And I'm telling you it is the same same church ambayo DCI Freddy amewahi expose. Hata huyo pastor atakapokuja hivi wakutane uso kwa uso na Senior Dave atashangaa. Maanake it's the church ambayo ilikuwa na biashara ya kufanya sijui nini mauaji, and it is the church. Kama ulijionea hiyo wakati ulijionea, but I'm going to show you that video in my next. My good people, mimi ndio maana nikawaambia tangu jana, huyo mwanamke anajua despite vile anajifanya hivyo eti mimi sijui, mimi sijui, sijui kumefanya nini. Kwa nini wakati amegeukiwa wamemkalia serious, amepiwa mpaka miwani ikatoka kwa macho Piu! Kwa nini ameanza kuongea? Why? Hata huyo pastor kama hamtaangalia vizuri is going to run away. Kama hamtaangalia vizuri, maana the moment pastor ata spot Senior Dave, you will find pastor running away mpaka mshangae, why is pastor running away? I'm telling you the truth. Pastor will just but run away the way ambaye hamjafikiria. Na huyo ndiye yule yule pastor wa kusindiria. You will just tell me, si tuko hapa? Tuko hapa. Hey, tunatengeneza kachai tukunywe. Okay. You will just tell me. The same same pastor. Msindirio. But anyway, mimi kile kitu ambacho nashukuru, Officer Jared amekuwa saved. By the Officer Jared, you are going to die. Ulikuwa unaenda kukufa. Life and direct. Lakini Mungu amekuokoa. Mungu amekulinda. Wacha kwanza hiyo pastor iingie, hiyo pastor iingie hapo ndani. That's when you will see the drama. Na by the way, huyu bibi yake kama akotika, Kanisa iko huko sijui Nanyuki. You can find that that lady is innocent. Hajui, ni vile tu amepewa my instructions, usileta mtu yeyote hapa ndani, usifanye sijui nini nini, mambo kama hayo ndiyo ameambiwa. Or else kama hakutishiwa usiacha mtu aingie hapa, usifanye hivi na vile, yeye pia anajua kile kitu ambacho bwana yake anafanya. Kama si vitisho alipewa, akawa ameambiwa mtu yeyote asikuje, sijui mafuta itamfanya nini, mafuta is very powerful. Then that lady na yeye anajua vizuri sana kile kitu ambacho bwana yake anafanya. And by the way, mimi niliwaambia maraya ni maraya. Because if you remember, yule mwanamke ambaye alikuwa na huyu pastor hizo siku sio huyu huyu mwanamke. Or else what I told you yesterday, hapa Thika kuna branch ya ile kanisa ambayo iko Nanyuki. Unielewe vizuri, kuna branch ya ile kanisa ambayo iko Nanyuki, ile kanisa ambayo Senior Dave wakaenda hapo mpaka Senior Dave akarasimishwa, akaambiwa ingia pia kwa kona umalizie kupaka huyo mwanamke mafuta. Senior Dave alipoingia hapa akampiga masirabu, akamwambia jaribu useme sijafanya kitu. Ukifika huko sema kwanza mimi ndiye nimefanya vizuri, mimi ndiye nimetingiza kiuno vizuri taratibu. Sema hivyo. Ukikosa kusema nitakuua. Ndio mwanamke akajua hapa kimeshaturamba. Kimeturamba. Live and direct. I remember wakiwa na DCI Njagi. That is the same same pastor. Which means kile chenye alikuwa anakifanya during those time until now bado kinaendelea. The mission is still on na mambo yanazidi kuharibika. My dear friends, unajua mimi sometimes nikikaa hivi nikijaribu kuangalia, ninaona hii dunia imeisha. Ndio manake mimi ninakaa hivi ninafikiria hii mambo yenye DP anasema ako na akili mzuri kweli, anajisikiliza kile chenye anaongea. Imagine that was a church. Na tukapelekwa mpaka ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Nitakuwekea hiyo picha hapo uione. Viti zikiwa zimepangwa hivi, zilikuwa za karaburu, a lot of chairs ndani ya kanisa, which means ni kanisa yenye kuna washiriki wengi. Halafu mtu aniambie eti these things are being cooked here and there. Mimi I fail to understand at all. And he was a pastor in the church. But unajua kuna ile kitu yenye unaweza ukasema eti huyu mtu ameact sijui nini, lakini you will not go uact ndani ya kanisa, ukiharibu jina ya kanisa, eti hii ndio kanisa inafanya hivi na vile, and the people are just coming into that church, and it's not just a small church, a very big church. Hata washiriki wa chuo ulikuja ukaakti kanisani ukafanya hivyo, how will they understand you as a pastor? Very bad. That's why mimi ninasema shame on you. Don't speak something ukiwa hujajua ni nini unaongea kuhusu. Kuwa na evidence ya kile kitu ambacho unakizungumza. Anyway, my good people, we have no more to do. Wacha sisi tungoje. Lakini usikose kusubscribe kwa Amanya Media. The moment mambo inachemuka, mimi niko hapa nikichemua immediately. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. And by the way, to you Senior Dave, make sure that this time round huyu pastor umemalizana na yeye for good. Maana huyu pastor ndiye ameleta mashida mingi sana. Kama bado since that time kazi yake inaendelea, which means ya Mungu imaliza vizuri. Make sure you destroy everything ili biashara kama hizi zikome. Maanake hawa ndio watu wamoja ambao wanashirikiana na mavingumu, na hamutaweza kumaliza mavingumu kama hamjamaliza watu kama hawa. Anyway, mimi nimezungumza, nimemaliza. Kama umesikia umesikia, kama hujasikia utasikia baadaye. Mubarikiwe, tukutane on the next video.